Kwa mfano leo ni mwezi mpya umeanza, lakini pia tunaweza tukajaribu kuadd product nyingine katika shop yetu. Kwa hiyo unaweza ka click labda sema solar panel. Si lazima uadd picha kila wakati, kwa sababu product zingine hazihitaji picha. Kwa hiyo unaweza ukaweka kilomati na unaweza katengeneza category image, kisha ka click piece. Hii ni category na unit kwamba unauza kwa piece au vipi. Category itakusaidia kwenye kusearch product. Kwa hiyo unaweza ka click ukaweka bei ulionunulia hii bidhaa, labda umenunua kwa milioni 1, unasema umenunua kwa 700,000, basi unataka kuuza kwa milioni 1.4. Click. Unaweza ka add VAT au uka skip VAT. Cheki umenunua hizo ni ngapi, unaweka initial quantity katika stock ziko ngapi, labda umenunua ziko 10, sawa. Nataka zikipungua nga kufikia kiasi gani upate kufahamu, basi tunaweka threshold, low stock threshold labda mbili, kwamba bidhaa zikifikia mbili basi nipate low stock wallet ili niweze kuongeza bidhaa zingine. Kuna section ya description, naweza ukaweka maelezo ya bidhaa, na kwenye section ya expire date unaweza ukaweka expire date kwa bidhaa zinazo expire. Kama bidhaa zina expire date si lazima, unaweza uka click save. Baada ya kusave, unaona bidhaa nyingine imeongezeka hapo. So unaweza ukarudi hapa homes na unaweza kaona product zilizoongezeka, na click section ya shop, unaweza katap shop na kuona product zimeongezeka mpaka mbili, na unaweza navigate back na kurudi sehemu ya product, unaona na kuongeza bidhaa zaidi, lakini unaweza karudi section ya sale kama mteja amekuja anahitaji kununua, kwa hiyo ukamuuzia. So unaweza kaadi mteja mpya. Kwa mfano mteja mpya unaweza kajaza manual kama ukusave namba yake, unaweza kacheki labda anaitwa bro. Unaona, jaza email yake. Hivi vitu vingine si lazima, kwa hiyo unaweza kajaza ili kumtrack katika location, itakusaidia baadaye kujua wateja wengi wanatokea wapi. Unasema Musoma Tanzania. Musoma Tanzania. Unaona, alafu ka click save.